Si ni moyo wako wanaangalia? Wanaona kama moyo wako vile unavyokaa, unavyoishi na hao, wanasema akinya leo watu moyo muya. Bwana asifiwe. Umesikia watu wakishuhudia hivyo? Aliki mtu ndomu, uliere kitu mkwana bobe. Ulio mkwana bobe, ayebono nayo rumbo. Hallelujah. Because people testify good of that person. Nafsi ni wewe mwenyewe. Najua moyo wako ni vile unaishi na interact na watu. Ama namna gani? Your heart, the way you interact with people, the way people know you, the way people think of you, and the way you think towards the people. Moyo wako. Tena tukasema hivi, moyo wako ni makao ya nani? Ya Mungu. Mungu anakaa katika moyo wako. Ndio maana ikasema kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kumaanisha Mungu akiwa ndani ya moyo wako, ile upendo itaongezeka. Haleluya. Nikamwambia ni tofauti na ile upendo ya dunia hii. Inaitwanga si filial love, yani upendo wa dunia hii. Yaani unampenda mtu, unaweza kumpenda mtu ama umchukie mtu kulingana na vile unaona tabia zake na maisha yake. Si ni kweli? Si ni wewe unakuendanga namna hii? Sasa mtu anakuambia, huyo mtu hata sitaki kumuona, huyo mtu namchukia tu bure, you see? Kwa sababu vile huyo mtu anakaa, yani wewe unamuona alivyo na wewe unaongeza kumchukia. Haleluya. Sasa lakini Biblia ikatuambia namna gani? Mungu ni upendo. Halafu ikatuambia katika amri 10 za Mungu ikatuambia, nitawatuma pale mkuje msome amri 10 za Mungu pia. Msiangalie tu vile zinasema. Lakini ikifika kwa sababu ujue ni moyo wako ndio Yesu aliokoa. Mahali nasemanga amekuwa pumziko. Najua wale wanapumzika siku, lakini sisi tukimpokea Yesu tunapata pumziko. Amen. Kutokana na mambo ya dunia hii ambayo alikuwa amewashinda Waisraeli kushika sheria. Sasa Yesu alipokuja ndani yetu katika mioyo yetu, basi tukapata pumziko. Ni kwa nini? Yesu ni upendo. Sasa ile upendo wa Yesu ikatutawala. Na Biblia ikasema kwamba upendo inafunika wingi wa dhambi. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba sisi hatuwezi kulipisha kisasi kwa sababu Yesu mwenyewe ameingia mioyoni mwetu, ametulipia deni. Si mnajua deni alitulipia msalabani? Akateswa, akasulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Imagine ni mimi na wewe tungesulubishwa kwenye msalaba. Lakini Yesu akasema hapana, nitaenda mwenyewe nisulubishwe kwa sababu yetu. Yesu ni upendo. Kwa hivyo akatufia sisi. Nasi tunapompokea Yesu tunapokea ile upendo. Hivyo sasa hata tukikosana na wenzetu nasi tunawasamehe. Biblia ikasema kwamba mpende mwenzako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Imagine vile wewe huwezi kujidunga sindano, huwezi kujikata na wembe, hivyo hivyo huwezi kata mwenzako na wembe. Jana nilisikia kwa radio, kwa TV visa vya kusikitika sana sana ya kwamba kuna mtu alienda sijui hatukuambiwa sababu, akaua watoto wake. Alikuwa anataka pia uwe na bibi yake, lakini bibi yake sijui ni Mungu alimsaidia, sijui alisense whatever, akasema siendi nyumbani. Hivyo akadelay. So huyo mwanaume alikuwa ameweka mission ya kwenda kuua bibi yake na watoto, na yeye mwenyewe akaenda ajinyonge. Unasikia hiyo taarifa jana usiku? Yeye alipokuja akaua watoto wake sijui watatu, mmoja alikuwa amekaa sijui wapi, akaona mbona, akahepa akatoroka. Kuangalia wenzake wameua, akatoroka. Kumbe mama yake naye pia damu ilimtangulia. Yaani hiyo tunasemanga si hakujua anaenda kufanyia hivyo, lakini ni kama alisense, akabaki sokoni. Sasa yeye akuja. Sasa kujanga akapata mzee wake ameua watoto wake wote na yeye ametoroka. Wakafuatilia akapata hata huyo mzee amejinyonga huko. Sasa unaona hapa kuna upendo. Shetani ameingia katika mioyo ya watu, ameondoa upendo, yani amewafanya wakuwe kama yeye mwenyewe. Biblia shetani ni baba uongo, tena ni muuaji. Sasa ameingia katika mioyo ya watu wengi, ameua nafsi zao, ameua mioyo yao, ameua hata mili. Tuko pamoja? Mnakumbuka Shakahola? Vitu kama hizo. So you see, we are living in the last days, wapendwa. Tunaishi nyakati za mwisho ambao shetani pia anatawala mioyo ya watu, mawazo ya watu. Lazima tukemee hiyo mapepo ya kwamba ishindwe kwa jina la nani? La Yesu. Kwamba sisi watu tuanze kuhubiri upendo. Hata wakati umesikia umekosewa, umesikia umedhulumiwa, umesikia moyoni mwako hauna amani, usijiue wala usimkaribishe shetani katika mawazo yako. Wewe kimbilia kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kimbilia tu kwa Yesu kwa mawazo yako. Safisha mawazo yako, ambia Mungu nitawale, nisaidie. Hapa shetani anavyonielekeza, oh Mungu nisaidie nisiende hiyo njia mbaya. Haleluya. Praise God. Si kuwa hapo nimejipata na shuhudia kwa sababu ya hiyo Deuteronomy chapter 6 verse 4 ikujenge kwamba mawazo yako pia Mungu aitawale, moyo wako Mungu autawale, mwili wako, mawazo yako popote unapoenda. Mhubiri mwingine alikuwa anahubiri jana asubuhi akatuambia ya kwamba zamani Najua vitu zinaenda zikibadilika, sasa tuko digital. So zamani za huyo mhubiri, Wakristo wake, najua vijana walikuwa wanapendanga wakati huo wanaenda disco. Disco najua kulikuwanga zamani, niwaambie disco yenye nilifikia, lakini siku hizi sijui kama kuna disco, na siwaambii muende kutafuta. Bwana asifiwe. Sasa disco ya zamani walikuwa wanaweka lights. Disco, mnasikia disco lights. Walikuwa wanaweka ile mataa mnaona kwa M-Pesa. Yaani wanaenda M-Pesa wana taa zinawaka hivi. Sasa zile nilikuwa nafanya kazi kwa disco. Na kisukua mingi kila mahali. Sasa ukiona zimetembea kwa kile chumba cha starehe. Sasa ni muziki ilikuwa na dunda huko. Ile nyingine mnaijua. Inde money, inde money. Hiyo. Si mnaisikia? Hiyo nyingine mnajua, nyingine hata mimi sijui. Hizo zote kumbe huyu na kama nyakati ilikuwa nyakati zake huko. Bwana asifiwe. Sasa unakuta kwamba vijana walikuwa wanahepa hata shule, wanaenda hiyo disco. Kwa nyumba zao usiku hawalali, wanaenda wapi? Disco. Wanakuja asubuhi. Sasa wakikuja pia kanisani, pastor anaona watu wanalalalala, anashindwa, mbona tena washirika wanalala na ubiri ujumbe ni tamu, nimepewa maana kutoka mbinguni. Amen. Sasa pastor alikuwa anasema, alikuwa anaita watu kwa madhabahu kila Jumapili kwa sababu alikuwa anaenda disco. Sasa akasema saa hii vitu zimebadilika, ile disco haiko. Shetani amebadilisha mbinu ya kutawala watu pia. Amen. Sasa hivi watu wanatembea na disco zao kwa barabara. Unajua mtu ako na disco yake. Kama vijana wengine nimeona kuna karadio kile kamekuja kama mkate. Na kanachapa bass we. Hey, wacha tu. Anatembea ako na disco yake sasa. Unasikia tu kwa barabara, kijana anatembea na disco yake. Unashindwa yule jamaa. What is wrong? Bwana asifiwe. Yeye anatembea na disco yake. Zamani ulikuwa unaenda kwa disco, wameweka huko moja. Na kulikuwa CD inazunguka. Ile compact, unakumbuka ile tape? Ilikuwa inazunguka hivi ya mshipi. Mkitaka kurewind unachukua kalamu, unafanya hivi. Saa hii hakuna hiyo, vitu zimechange. Saa hii unaona tunafinya hapa ti ti na kuja mbio. Unaona namna gani? Okay, wale wamedevelop sana wakiwa na laptop, akigoogle wimbo ya mtu fulani inakuja saa hii hiyo hiyo kutoka kwa mtandao. Vitu zimebadilika, sio kama zamani. So the devil pia hivyo ndivyo anaenda kwa mawazo ya watu akiwabadilisha, akiwatoa katika hali nyingine na nyingine, lakini wakiwa wanapotea. Bwana asifiwe. Na sisi Mungu anatusaidia kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu anaongea na sisi kutoka mbinguni tukiwa hapa. Sasa shetani na Mungu nani ako mbele? Ni Mungu. Imagine anaongea na sisi kutoka juu, anaongea na moyo wako na mawazo yako na mawazo yako. So nataka uwe makini sana mpendo, kwamba shetani hizi nyakati za mwisho anatawala mawazo ya watu, mioyo ya watu na maisha ya watu kwa kuongoza vibaya visivyo. So wewe mpende tu Mungu. Amen. Ukiona uko na shida, mkimbilie Mungu kwa magoti. Usiende unakaa kwa fulani unafikiria mpaka unasikia kichwa kinataka kuruka kwa sababu na mawazo. Peana kwa Yesu mawazo yako, atakushughulikia. Amen. Tell God your problems. Kuna ile scripture hii mambo nilisikia tunaongea sijui ni kwa nini. So inasemanga kwamba Mungu anajua mawazo yako na mpatie, nafikiri ni Thesalonike, mpatie mahitaji yako, yeye atakujibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nimejipanga tujifunze kitabu ya Genesis chapter 13. Sasa nimejipata nimeenda pande hiyo nyingine, nafikiri Mungu alikuwa na kusudi na sababu, tuachie hapo kwa sababu nafikiri kila mmoja ameshika portion ile ambaye labda Mungu alitaka abarikiwe nayo. So Genesis chapter 13 itakuwa na verse 1 mpaka 18, lakini tutasoma yote. Nataka ukifika nyumbani wiki hii ujifunze hiyo. Na zaidi sana siku hizi tunataka kufunza watu neno, sio kuwahubiria. Kuhubiri, naenda kuhubiri kwa straight huko. Tukiambia watu kuja kwa Yesu, nyakati zimekwisha, okoka, wacha ulevi, wacha uzinzi, wacha uchawi, wacha nini, hivyo kwa barabara. Lakini ndani ya kanisa wale wamekuja, tunawafundisha mshike neno liwasaidie jinsi ya kushinda shetani. Amen. Haleluya. Haleluya. Jinsi ya kushinda nani? Shetani. Kwa sababu shetani ndio tumesema ni baba uongo, amedanganya wengi, ameua wengi, na tunataka tujihadhari na njia hizo mbaya za mwovu shetani. Kwa hivyo kazi ya mchungaji ni kuwafundisha na kuwasaidia ili ya kwamba mkue kiroho, mshinde shetani. Kama vile tulisema kwamba tunawalea watoto wakiwa wadogo, tunawafundisha njia za Mungu, watakapokuwa wazee wasisahau njia za Mungu. So Genesis chapter 13. Itachukua muda mfupi na najua kwamba itakubariki. Mwanzo chapter 13 verse 1 mpaka 18, lakini nataka niguse tu scripture fulani pale ambayo itatutia moyo. And Abraham went up out of Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him into the south. And Abraham was very rich in cattle, in silver and in gold. Kwa Kiswahili?
Nasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Basi naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu na
Ufike tu. Amen. Tumeambiwa Abraham alitoka wapi? Misri. Kwa nini Ibrahim alitoka Misri? Ibrahim kwao ilikuwa ni Misri? Hapana. Kuna sababu ilifanya Abraham akaenda Misri, na tunajua ni njaa. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahimu original yake haikuwa Misri. Last week tukajifundisha kuhusu watoto wa nani? Wa Yakobo, si ndio? Tukapata kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa nani, aliuzwa wapi? Tafadhali mtu asitoke nje. Sitaki kuona mtu akienda nje. Thank you. Kuna mtoto wa Yakobo alikuwa aliuzwa wapi? Misri. Nani walimuuza? Ndugu zake. Kwa nini walimuuza? Kwa sababu baba yake alikuwa amempenda. Amen. Sasa kwa nchi nyingine walikuwa na wivu kwa sababu ni mtoto mpendwa. Tuko pamoja? Tunazungumzia nini bado? Upendo. Haleluya. Tuko pamoja? Nikijua tuko pamoja, sitaharibu pumzi yako. Kama tuko pamoja tusikize. Na najua nawaona, nikiwa hapa naona kila mtu naona mawazo yake. So walimuuza Yusufu kwa sababu baba yake Yakobo alimpenda sana. Sababu ya upendo. Na wakatengeneza mbinu, wakatengeneza uongo, waende wamwambie baba yao aliko nani? Yusufu. Wakafanya hesabu, wakaenda wakamchinja kondoo, wakachukua ile nguo sijui namna wao walifanya sadaka zote, wakapelekea baba yake, akamwambia sikia, mtoto wako tulipata amekuliwa na nini? Na simba na mbweha na wanyama wa msituni, si ndio? Walipofika nyumbani, baba yake alilia, haki, mtoto wangu mpendwa Yusufu. Akasema yote. Lakini Mungu akampatia neema akaendelea kuishi. Lakini kabla hii mambo kufanyika, Yusufu aliotanga ndoto. Hey, haleluya. Alikuwa ashaota ndoto mbeleni mwa ndugu zake, wakasikia baba yake akasikia, wakasema kwani kijamaa nataka tumtumikie yeye. Kumbe waliona unabii ni kwamba watakuja kumtumikia. Kwani nataka tumtumikie sisi, atasema tunamwabudu. Haleluya. Mafanikio yako ya baadaye watu wakijua, uende wakazima ndoto yako. Amen. Sasa ni wewe mwenyewe ushikilie maono yako hadi mwisho ili ndoto yako isifanye nini? Isisimwe. Kwa hivyo Yusufu alijikaza sana akiwa kwenye shimo alikotupwa ndani. Kuna mmoja alisema wamuue, mwingine akasema hapana, tusiue ndugu yetu damu, tusije tukamwaga damu ya ndugu yetu. So tumuuze kwa Wamisri na tuende tuambie baba ya kwamba alikuliwa na nini? Na simba. So hiyo mbinu ikasucceed. So wakamuuza kwa Potiphar, akaenda kwa Farao huko Misri. Na kwa sababu Mungu alikuwa na yeye, alipofika huko Mungu aliendelea kuwa na yeye huko. Yusufu akakuwa mwaminifu kwa Potiphar, kwa nyumba ya Farao. Amen. Akakuwa mwaminifu akimpenda Mungu licha ya kwamba mazingira yalikuwa sio ya Mungu, lakini yeye alikuwa amemcha Mungu. Summary. What happened? Yusufu alikuwa kijana mrembo sana, mzuri. Kama nani hapa? Tuseme tu kama wewe. Haleluya. Sema tu kama wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, wewe umeoshwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sema alikuwa kama wewe, ama alikuwa kama mimi, kama sisi. Maana unajua kwa nini tunasema kama sisi, kama wewe? Umemjua Yesu, umeokoka. Haleluya. Umesoma neno, umejua siri ya ufalme wa Mungu. Hivyo Mungu ako ndani yako, moyo wako Mungu anakutawala. So hivyo ndivyo Yusufu alikuwa. Tukisema alikuwa mzuri, alikuwa mrembo, si ati ni sura. Kutoka kwa moyo wake alikuwa na usafi na urembo. Amen. So what happened? Kiphysically sasa turudi physically, bibi ya Potiphar akaona Yusufu ni kijana mzuri, kuna afya, alifanya nini? Akamtamani. Bwana asifiwe. Yusufu akasema, Nimwache Mungu wangu na hii mamlaka nimepewa hapa kwa palace na mkubwa wangu amenipea mamlaka yote, alafu nimkosee Mungu? Akakuwa na wisdom. Unajua wisdom? Wisdom alikuwa naye ni kwamba mimi na relax tu nimngojee Mungu. Wait upon the Lord. Sasa akiwa amerelax ame wait upon the Lord, yule akamshika. Alipomshika sasa akasema, hii nguo Farao alinipea ndio unataka? Kama ni nguo Farao alinipea nivae ya koti la kifalme, hilo nitakuachia tu, lakini mimi mwenyewe na mawazo yangu na moyo wangu na mwili wangu naendelea kumtumikia Mungu. Nitarun. Akakimbia. Amen. Ile fasi ambayo Farao alikuwa amempatia akamwachia bibi ya nani? Ya Farao. Akamwachia. Mbona niangalia kweli? Akamwachia fasi. Yeye akakimbia. Alipoenda shetani akatengeneza mbinu ya kumaliza huyo jamaa totally. Alisucceed. Hata kama bibi ya mfalme alitengeneza mbinu ya kummaliza kabisa Yusufu, hakusucceed. Wanayuti vijana mnisikize. Na sisi wote ni vijana wa Yesu. So hakusucceed. Kwa nini hakusucceed? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu. Hata wewe ukiwekea uongo, hata watu wakikupangia njama mbaya, wakumaliza wakuue, hawataweza kwa sababu Mungu anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Hata wachawi wakuja wazunguke kwako usiku, wamwage damu hivyo wanamwaganga, Wazungumze maneno mabaya mabaya kuhusu, watasucceed? Hawataweza, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe, analinda moyo wako. Amen. Marafiki wa Ayubu alipopata shida walikuja kumfariji. Kulingana na mawazo yao wakamwambia Yusufu anini, wakamwambia wewe Yakobo, inaonekana ulimkosea Mungu, inaonekana Mungu hakutaki, inaonekana ni bla bla bla. Lakini Ayubu alijijua na akamjua Mungu wake. Haleluya. Imagine hata bibi ya Ayubu mwenyewe akamgeuka. Lakini Ayubu alisema nini? Najua Mungu wangu anaishi na kuna siku atasimama katika nchi. Haleluya. Praise God. Maono yako, your vision, have it, ni wewe uko nayo. Maono yako usikubali yeyote akunyang'anye. Kumaanisha nini? Chochote ambacho unachokifanya, kifanye kwa moyo wako wote ukijua Mungu ako na wewe na anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Kesho yako nani anaijua? Mungu anajua kesho yako. Amen. Najua alimwambia ni Yeremia alipomuita akamtuma. Yeremia alitoa sababu zake ya kwamba mimi Mungu, mimi mtoto mdogo sasa nitakufanya nini? Mungu alimwambia nini? Kabla hujaumbwa katika nini? Nalikujua na kukuteua kuwe nabii katika mataifa. Kwa hivyo vile tuko hapa ndani, Mungu anajua kila mmoja atakavyokuwa miaka ya baadaye. Haleluya. Mimi naambiwa zamani nikiwa mdogo, sasa niwaibie siri, nikiwa mdogo kuna mambo mengine nayashika na nilikuwa nayasikia. Nikiwa mdogo kama fulani, yani mdogo, si mnaelewa? Nilikuwa napenda kusema kwa juu ya fence, wananiambia hivi, juu ya fence. Na juu ya fence nilikuwa naimba wimbo. Sikia. Ya Kikisii, kwa sababu nilizaliwa Kisii. Nilikuwa naimba hivi, nilikuwa naambiwa hivi. Yesu here agateba tiga bana bake bachasende timo basako batanga onda waigoro. Pigia Yesu makofi. Najua wengine ni digital. Hallelujah. Kwa Kiswahili inasema Yesu alisema, hiyo ni scripture kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa wananiambia ati nilikuwa nasoma juu ya mnada nikiimba kwa sauti. Hiyo ilikuwa inaonyesha nini? Lakini mimi nilikuwa najua. Sasa niko nini? Na wakanisaidia wakaniambia enda kanisani, enda kanisani. Alafu zamani tena wanasema kuna mzee alikuja nyumbani, alikuwa na gitaa. Sasa alikuwa na gitaa, alikuwa anacheza. Hii mama ananiambia wakati sasa nimeshakuwa, hii mambo imeonekana, ndio wanasema wewe tulikuonanga ukiwa mdogo, na tulijua tu. Haleluya. Sasa mimi nikasema haya. So wanasema ati huyo mzee alikuja na gitaa na alikuwa ngo yako. Hapo tu hata sasa hivi tukimuita atashuhudia, hayuko hapa, ako mahali hapo. So wakasema alikuwa na gitaa kama ten ten ten. Na alikuwa akifanya gitaa ndio nilikuwa na dance. Ati alikuwa anafanya gitaa na mimi na dance. Sasa wananiambia wewe hata tulijua tu gitaa ukiwa mdogo, kumbe utakuja kuicheza na utakuja kumbe umekuwa mwimbaji. Amen. Mnaona hii maneno? Haleluya. Sasa kumbe mtu anaonekana akiwa atakuja kukua anapokifanya. Haleluya. Sasa now I am proud kwamba walitabiri ukweli, kumbe Mungu alijua. Mimi hata nikiwa mdogo, kumbe Mungu alijua nitakuja kuwa mhubiri. Lakini sikia, nilipokuwa age nimemaliza form 4. Kuna ndugu mwingine alikuwa lecturer Moi University. Akaniita akaniambia, ndugu, na nilikuwa nimeokokea nimekaa karibu sijui mwaka sijui. Ndugu, naona ndani yako wewe ni kama Mungu anataka kuja kukutumia kuwe mhubiri. Nikastuka sasa, mimi hapana.
Nataka naenda Bible school. Sasa siendi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Bible school ni ya wazee. Mimi sasa nikiwa kijana nataka ning'ang'ane nijue maisha yangu vile nakaa, niende ma colleges namna hii. Akaniambia hapana kijana, tukae chini nikuelezee. Akanielezea. Si unajua lecturer vile anaweza kufundisha. Mtu alikuwa mtu mkubwa, lecturer university. Akaniambia sasa ndio wakati mzuri wewe kwenda Bible school, sababu utakapokuwa mzee umepata labda umeoa na watoto, hautapata nafasi ya kwenda kujifunza nini shule ya Biblia. Sasa ndio wakati mzuri uende ujifunze neno, ukae naye, ili siku ile ikifika utakuwa unatumia ile neno likusaidie. Na kozi yako utaenda tu, kozi ni nyingi. Hivi vita dunia hii haina mwisho. Unaweza soma hata kozi karibu 10. Na hizo ukisema tunasoma zote 10 ndio kuja kwenda Bible school, sasa itakuwa labda una nafasi ya kwenda kukaa chini na kusoma kwa sababu majukumu yatakulemea. Bwana asifiwe. Sasa niambie ukweli. Na ni kweli nikasikia ameniadvise vizuri. Nikaenda shule ya Biblia. Haleluya. Sasa nikagraduate kutoka hapo nilikuja nikaendelea na makoleji zingine, mambo mengine. Sasa vingine unaona ninafanyanga tu ni nilikuja kujifunza baada ya kwenda kwa shule. Haleluya. Sasa tunasema nini wapendwa? Yusufu naye alifundishwa the same. Jinsi anaweza kumjua Mungu. Akamjua Mungu. Alipoenda kwa Farao akachaguliwa akakuwa nani? Waziri mkuu, anasimamia mambo ya chakula. Si ndio hiyo? Si unajua agriculture na departments nyingi. Haleluya. So akasimama katika nyumba ya Farao. Farao akaona kwamba huyu kijana anajua kusimamia kazi vizuri. Zaidi sana anamuogopa Mungu, anamcha Mungu, akamchagua, akamwaminia. Wacha nikuambie, ndio uaminiwe na watu ambao wa mataifa, lazima uone kwamba Mungu ako ndani yako. Kama namna gani? Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuandika jambazi kwa ofisi yake? Hakuna. Anatafuta mtu mwaminifu, amemjua Mungu, amemwogopa Mungu, na mtu ambaye ana hekima. Haleluya. Mtu ambaye hakuna nini? Hekima. Nilisoma verse 1 na verse 2, naona mnaenda mkichoka, but I want to bring you alive. Kwa hivyo Abrahamu akatoka Misri, aliwaleta Misri kwa sababu ya njaa. Sasa yeye na bibi yake wakatoka huko wakiwa na Lot. Lot alikuwa mtoto wa ndugu yake. Na verse 2 ikasema kwamba Abrahamu alikuwa tajiri. Kwa nini Abrahamu naye alikuwa tajiri? Kwa sababu naye alikuwa mwaminifu. Alipotoka huko alikuja na mali nyingi kutoka huko. Na mnakumbuka bibi ya Abrahamu alikuwa mrembo. Amen. Alikuwa mrembo mpaka nani akamtamani? Mfalme wa Misri. Lakini Mungu hakuruhusu hiyo mambo ifanyike. Bwana asifiwe. Na Mungu akataka kuhukumu hiyo nchi, lakini Ibrahimu, haleluya, akaulizwa, kwa nini ukusema ni dada yako? Kwa nini unidanganya ati ni dada yako? Ibrahimu akasema, nilijua nikiwaambia ni dada yangu mtaniua. Bwana asifiwe. Waambie the devil anataka kuua future yako ikiwa utakuwa makini. Lakini Ibrahim alikuwa mwenye hekima, alikuwa very keen, ndio maana hakusema yani unataka kuchukua bibi yangu na mimi niko hapa. Hapo angekuwa akitumia hekima, si ndio? Lakini akatumia hekima akasema huyo ni dada yangu. Lakini akajua Mungu atampigania, hata ruhusu yule mfalme wa hiyo nchi afanye nini? Amguse mke wake. Tuko pamoja? Biblia imesema kwamba alitoka Misri akiwa na mke wake na mtoto wa ndugu yake, wakiwa na utajiri. Unajua utajiri kutoka wapi? Mfalme alipogundua ya kwamba huyu ni bibi ya Ibrahim, kulingana na sheria ya nchi ya hiyo ilikuwa atoe mali, kwa sababu alikuwa anataka kwenda kumuoa, alikuwa atoe mali nyingi sana, akampatia nani? Ibrahimu. Akatoka kuna utajiri. Haleluya. Na wafunza mambo ambayo nitakana mjue katika maandiko. Enda msome pale what happened. Kwa nini alipata utajiri mwingi? Mungu alimgusa yule mfalme, akajua kwamba Sara ni mke wa nani? Wa Abrahamu. Kwa hivyo akasababisha asimguse. Na ilipotambulika kwamba Abrahamu alikuwa amemwambia kwamba ni dada yake, na kumbe ilikuwa ni mke wake, na akatoa sababu mngeniua. Kwa hivyo akapewa mali nyingi sana. Kuna mali alipewa nyingi sana, mtasoma Biblia mtaona. Akaondoka nayo kwa hiyo nchi. Sasa njaa ilikuwa imeisha, akarudi katika nchi ya Kanani. Amen. Kanani yako ni kile Mungu anataka wewe ukuje kukua siku za mbeleni. Haleluya. Kwa hivyo ukijitunza, vijana, mkijitunza vizuri, msiende vile dunia inaenenda, mkae watakatifu, muogope Mungu kama Yusufu, mtavuna mema. Haleluya. Mtaaminiwa kule mbele. Haleluya. Verse 4, and the place of the altar which he had made there at the first, and there Abraham called on the name of the Lord. Somea kwa Kiswahili. Verse 4.
Hapo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaitia jina la Bwana hapo.
Bethel. Bethel ni mahali sasa Ibrahimu alikuwa anamwabudu Mungu. Kama sisi tunapomwabudu Mungu, tumejipeana kwa Mungu. Haleluya. Madhabahu ni mahali ambapo moyo wako na mawazo yako na mwili wako unajielekeza ili ukamwabudu Mungu, kama vile mnakuja kanisani. Sasa unapomwabudu Mungu, Mungu anakubariki, anabariki na mali yako yote, kwa sababu hata ndugu ya Abraham, mtoto wa ndugu ya Abraham ambaye alikuwa anatembea na yeye, hata yeye alibarikiwa kwa sababu aliamua kutembea na nani? Na Ibrahimu. Je, nauliza wewe ni akina nani unatembea nao? Amen. Wewe ni akina nani unatembea na hao? Lot alitembea na Ibrahimu. Amen. Akabarikiwa vile Ibrahimu alifanya nini? Alibarikiwa. Na wewe pia tembea na watu wa Mungu ndio ufanye nini? Ubarikiwe. Amen. Sasa utasoma hii story. Nataka niruke pale chini niende mstari wa 12. Abraham dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain and pitched his tent towards Sodom. Ibrahimu tumeambiwa alikaa wapi? Nchi ya Canaan. Maana hapo ndio Mungu alikuwa amewaapia kwamba ni nchi ya mababu zenu. Hapo ndio urithi wa oil uko. Tuko pamoja? Urithi wako, ile bidii unafanya, ile maisha unaishi na kile unafanya, Mungu anakubariki, atafungua njia zako mpaka utakapopata mahali unakaa. That is why sometimes ukikaa chini utengeneza vision yako, maono yako, useme mimi nitajenga ghorofa, mimi nitanunua Prado, mimi nitafanya nini? Haleluya. Ukifanya bidii katika ya maisha, iko siku hayo maono yako yatatimia na utakuwa na hizo vitu ambazo umekiri kwa kinywa chako. Kwa pamoja. Praise God. Ama msha give up in life? Hallelujah. So Ibrahimu alifikia ile ambayo Mungu alikuwa amesema. So alikuwa amekaa katika nchi ya nani? Ya Canaan. So Lot dwelt in the cities of the plain. Lot alikuwa amekaa katika nchi ya bonde. Nasikia huko katika nchi ya bonde kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa watu wa verse 13. Some verse 13.
13 nasema, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Wow. Sikia. Lot alienda karibu na watu. Watu walikuwa watu wa Sodoma na walikuwa wanafanya madhambi mabaya sana mbele za nani? Za Mungu. Sasa mimi nauliza, wewe unatembeanga na kina nani? Na wale watu wa Sodoma. Bwana asifiwe. Kama unatembeanga na wale watu wa Sodoma, ukuwe makini kwamba hawa watu wasije wakakuambukisha tabia zao ili ukamchukiza Mungu. Amen. So know who are you walking with? Mnatembea na kina nani? Na watu wa Sodoma, watu ambao walikuwa na madhambi mabaya sana, machukizo. Watu wa Sodoma ni kina nani? Ni wale watu ambao hawamuogopi Mungu. Amen. Wale watu ambao wanafanya machukizo mbele za Mungu. Najua machukizo ni mambo mabaya mbele za Mungu. Si mnajua? Amen. Mbona mnanyamaza? Ama mko huko? Mko mahali nani alikuwa anakaa? Lot. Hebu wenye wako huko wafanye mkono hivi. Kama huko Sodoma, hebu fanya mikono yako namna hii. Hey, mko Sodoma? Wangapi wako Kanani? Piga Yesu makofi. Hii tukae Kanani. Tusikae Sodoma mahali wale watu walikuwa wanakaa. Maana watu walikuwa wanafanya mambo chukizo. Kama unakaa Sodoma huko. Hey, sikia verse 15. Nataka niende haraka haraka. Haki hapa ningeongea mambo. Lakini niende mbio mbio. Verse 14. And the Lord said unto Abraham, after that Lot was separated from him, lift up your eyes and look from the place where you are northward and southward and eastward and eastward. Mungu akamwambia wewe sasa, akamwambia baada ya Lutu kutoka, akamwambia uliko hapo tazama pande gani? Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, kila mahali. Mungu akampatia promise verse 15 ikasema, for all the land which you see, thou shalt, to thee will I give it and thy seed forever. Hii Kizungu yangu ni ile kali. Bwana asifiwe. Tusome kwa Kiswahili verse 15.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe wako hata
Maana hii nchi yote uionayo nitakupea wewe na nani?
nitakupea wewe na uzao wako.
Na uzao wako, generation. Haleluya. Sasa sisi tuliongea kuhusu generation. Mungu amesema vile unaona mambo, vile wewe unaona, niangalie. Nataka mtaite mundi gere. Tete mkuni nungo kwa nini? Haleluya. Mungu ametuma kweli. Haleluya. Najua dada Evelina ananiangalia na wale wenye kuna macho waniangalie. Maajabu sana. Bwana asifiwe. Look at me. Mniangalie. Hey, mniangalie. Bwana asifiwe. Muhame huko Sodoma ni kubaya. Nacheka. Bwana asifiwe. Hama Sodoma ni kubaya. Hivyo ndivyo Ibrahim aliambia kwamba unaangalia nchi yote hii. Hii nitakupatia wewe na uzao wako wote.
Na hata milele. Haleluya.
Amen.
Na nyinyi ndio nawapatia imani sasa nataka mniangalie. Sasa sikia, vile unaonanga maneno, vile unaonanga mambo katika mawazo yako. Tulisema mind. Love the Lord with your mind, with your heart.
Yes.
Haleluya. Vile unaona mambo unavyowaza, unavyoona, hivyo ndivyo utapossess. Amen. Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo utapossess. Ukiona kwamba wewe ni mshindi, ushindi uko pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Lakini ukisema mimi nimeshindwa, mimi hata hii mambo sitaki, hivyo ndivyo itakuwa, hautapata. That is the secret. Amen. Sasa Ibrahimu aliinua macho yake kaskazini, magharibi, pande zote, akaambia hii, vile unaona hii nchi nimekupatia wewe na uzao wako.
Kaskazini, magharibi, pande zote
Haleluya. Piga makofi jamani. Glory be to God. So verse 15 wacha ilini kwa kichwa yako. Hiyo verse 15 ndio nani alitumia? Anaitwa nani? Jeremia. Amen. Jeremia alitumia verse 15, hiyo verse 15 wakati Mungu alimuongelesha akasema, wewe kabla ulijaumbwa katika tumbo ya mama yako nalikujua nikakuchagua wewe ukuwe nabii katika mataifa. Hallelujah. Verse 16 tunapomaliza. And I will make thy seed as the dust of the earth, so that if a man can number the dust of the earth, then shall thy seed also be numbered. Mungu anaendelea kuongea na Ibrahim. Kwa hivyo Mungu anaendelea kuongea na wewe katika your mind. Amen.
Amen.
Na najua ndio tukuone kesho ukiwa na Prado kwa hiyo barabara. Lazima kwanza your mind imekuwa prepared. Amen. Lazima moyo wako kwanza mwenyewe umekubali hizo vitu kwamba I'm going for the Prado. I'm going for that ghorofa. I'm going for that land. Amen.
Amen.
Mind. Ambia mwenzako mind.
Mind.
Mwambie mawazo. Kuna mtu aliimba hivi. Mawa ha? Ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana. Woo! Haleluya! Mawazo ya moyo wako. Na nini? Kuna vitu alikuwa naimba hapo. Nani anajua wimbo aituimbie? Eh? Kigame anakuwa kama yule dada.
Mawazo yake
Kigame anakuwa kama dada nani? Evelyn. Lakini nyimbo anazoziimba. Eh! Mpaka sisi tuko na macho hatuwezi kufikia hizo. Amen. Saa zingine watu wenye hawana macho wamebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anaitwa nani tena? Miriam. Eh? Yaani kwa sababu mawazo yao, najua sisi problem tuko naye, macho yetu inafanyanga turudi nyuma, tuanze kuwaza mambo ambaye haiwezi kutusaidia. Si ni kweli? Ukiona mwingine ako na kitu fulani, unaanza kukitamani. Ukiona labda kijana fulani ni mrembo, ameenda gym, eh? Unamtamani, si ndio? Ukiona msichana mwili wake ameumba kabisa vizuri, shape, unasemanga shape gani hiyo? Piga nane hiyo, yeye. Ukiangalia unasema huyo ndio. You see, mawazo yako inaharibika. Si ni kweli? Haleluya. Ukiona fulani ako na nyumba nzuri unasema, "Aki ingekuwa yangu. Tafanyaje hii nyumba ikuwe yangu?" Ah! Wachawi wanaua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuona tu tunaharibu mawazo. Amen.
Amen.
Na moyo wetu inaharibika, tuna mioyo yetu inaharibika, inakuwa na tamaa. Bwana asifiwe. Alafu shetani anakuambia hii mzuri, ende hii, ende hiyo. Make sure. Ulali. Unajua nikiwa youth zamani, yani wacha nikuongee. Si mimi youth, unajua niko na nyinyi leo. Kesho mnaniponyoka. Niruhusu tu niongee. Haleluya. Maana nyinyi watoto wetu tunawapenda, tunataka tu invest something in you. Tusipowaambia hii, hakuna mwenye atawaambia. Maana kuna wale wengine watawaambia wa Sodoma. Watawaambia. Sasa tuwaambie wale wa Kanani tuwaambie. Amen. Sikia. Haleluya. Sasa zamani nikiwa youth, ile age fulani hiyo, najaribu kukumbuka mambo. Mimi naona, mimi nakumbukanga mbali, najua kila mmoja hapa anakumbuka. Kila mtu ako na youth yake, si ndio? Nikiongea hivi nawe uone ile yako. Usione hii yangu inasema kina mama wa mama nyinyi. Na nyinyi muone ile enzi yenu, sio msione yangu nasema. Si ndio dada Sheila? Kila mtu aone ya?
Enzi zetu.
Kila mtu aone enzi yake. Na wale mko saa hii muone ile tunaongea hiyo kwamba tulipita hapo. Sikia. Sasa nilikuwa naenda ukienda mahali unawaza kuhusu msichana fulani. Ananipenda kweli? Eh? Ama kijana fulani ananipenda kweli? Unakuwa na stress kama anakupenda. Unataka kuhakikisha anakupenda, siku utaona amekuandikia kabarua. Si ndio? Akuandikia ambia I love you somebody. Sikuli nikiwaza. Hey, kila mtu akumbuke kesho yake, si ndio? Silali. Yaani unadanganya msichana wenyewe ulali na wewe ndio unangorotana. But the moment tunakumbuka, ile moment tunakumbuka Ndio unamdanganya kwamba ula kumbe, lakini mtu angekuwa na wewe usiku asikie unangorota mpaka unakosesha wengine usingizi next room. Hey, atasema wewe unakudanga. Bwana asifiwe. But kwa nini alikuwa anajaribu sana kumuemphasize, yani kumleta karibu aone kwamba kama huyu mtu halali kwa sababu yangu, siku nitakuwa naye atalala. Unaona vile shetani ni mjanja. Vile nitakuwa naye atafanya mbinu ya kumcapture, kumdanganya ili kwamba akuje closer to. That is the devil's lies. Upendo wa shetani. Amen. Unajua jana tulipata vituko, tulisikia vituko kwa TV kwamba kijana alienda na msichana kwa room. Ghorofa namba ilikuwa namba gani? 10. Laki hii mwanangi TV. Aya, msikizangi radio.
Hamna redio
Okay, sasa mimi ndio radio hii sikia. Sasa huyu kijana na huyu msichana wakaenda room namba 10. Ghorofa sio hao kutaka wajulikane. Sio walienda kukodi hiyo room ama ni kwao sijui, au hatukuambiwa. Sasa I don't know what happened. Ukiangalia picha ya kijana na msichana vile waliambiana mpaka wakafika pale, ni maneno ya upendo, kudanganyana kwamba I love you, I care for you, I will die for you. You see? Kila kitu for you, for you, for you. Hallelujah. So wakaenda huko juu room number 10. Wakafunga ile room. Wakafanya yenye walifanya, wao ndio wanajua, mimi sikuwa. So what happened? Sisi tunakuja kujua matokeo kwamba watu walikuwa kwa room. Hatukujua watu walikuwa room number 10, ghorofa number 10, hatujui. So tulikuja kujua namna gani wakati msichana alijirusha, hiyo sasa ni uzuri sasa. Wakati alijirusha kutoka room 10, ghorofa 10 mpaka chini, ndio watu wakatambua huyu ni msichana. Mpaka akajua jina yake, sio alikuwa na ID, wakajua kila kitu. Na ametoka wapi tuanze kufuata. Ndio watu labda soja na wengine wasema, "Hey, kuna msichana alipita hapa na kijana." Wakaanza kufuata, alienda wapi? Kwa counter pale. Okay, aliingia room number, hebu angalia huko, kaenda huko kupata kijana naye amenyonga nyonga, sio amenyonga nyonga, sio amefinywa finywa, sio anakaaje, anasimia simia. Sasa tunangojea tujue kwa sababu hospitali. Akipona atatuambia ukweli what happened. Msichana akaanguka chini na yeye what happened, akachukulia vile alikuwa. Watu wanangojea ukweli. Masaidi wanangojea ukweli. So angalia watu walitoka wapi na wamemalizia wapi. Hii ni upendo wa Mungu. Hii ni upendo wa Mungu. Wa kishetani. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Sasa unaona watu wanaweza kudanganyana hapa duniani kwa sababu ya tamaa za dunia hii. Si kuna watu walisema kwamba tamaa mbele, tamaa mbele, tamaa inakujaje?
Mauti nyuma. Mauti nyuma. Watamani
Kwa kuangalia, kutamani, muongee jamani, kwa kuona, kutamani, mpaka kuwaza, si ndio? Unajua sijatoka kwa topic ya leo na kuwaza,
kuchukua hatua.
na kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Hata katika shamba la Edeni, si unajua kile kilifanyika? Adamu alienda kutembea kidogo. Aliporudi akapata nyoka imemtembelea nani? Hawa. Hawa alimuonyesha, si nani? Nyoka alimuonyesha, si ndio? Akaona na macho, akamchanganya mawazo, akamwambia, "Je, Mungu alisema?" Because yeye kukaa mawazo na moyo. Mungu alisema mkikula mtafanya nini? Na yule akavichua, akasema alisema tusiguse hata tukikula tutakufa. Hapana, hamtakufa. Mtaona kama vile Mungu anafanya nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa kwenda mbele sana, lakini nyinyi mnajua what happened. What happened ni kwamba mambo iliharibika. Amen. Ilipoharibika sasa tukafukuzwa kwa ile shamba la, tukafukuzwa. Adamu akafukuzwa na Hawa akafukuzwa. Na nyoka akahukumiwa, si ndio? Na hii mambo yenye hukumu ilifanyika ndio inafanyika sasa hivi. Kwa nini tunaenda kwa shamba kulima? Kwa nini tunaenda kazi? Kwa nini wamama mnaenda mnapiga nduru huko kwa Nyayo wote?
Tutazaa kwa uchungu.
Kwa nini wamama mnasema huyu mzee ni bure? Aniletea choto kwa nyumba ni useless?
Si hatoi jasho.
Niko Hallelujah. Unajua kila kitu ina sababu yake. Bwana asifiwe. Atoe jasho. Asante dada. Maana alizungumziwa akaambiwa atoe jasho ndio akule.
Ya kule.
Sasa wewe unanyosha kidole unasema huyu mzee ni bwege, mzee bure. Si ndio? Hallelujah.
Amekaa bure hatoi jasho.
Na yeye mama ukikosa kupata mtoto mzee anasema nini?
Unachosha tu.
Hey, hallelujah. Judgment, judgment, judgment. Ni kwa sababu ya mambo yote tulifanya nini? Ninyi watu wazuri, I love that. Ninyi watu wazuri. Hallelujah. Kumbe mnajua.
Hii yote imetokea kwa shamba ya nani?
Ya Edeni.
Edeni. Kwa hivyo sio kupenda kwa yeyote. Lakini Mungu anasema nini? Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na ndafanya nini?
Msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Jifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Maana mzigo wangu na nira yangu.
Ni mwepesi, ni laini.
Haleluya. Tupige Yesu makofi. Tukuje kwa Yesu, tujifunze kwa Yesu. Lakini tukisema ya dunia hii tutahukumiana bure, tutapigana mawe bure, tutalaumiana bure, kumbe ni judgment ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Lakini nataka wewe sasa uende usome verse 17 19. Hiyo tunaisoma tunaimaliza, hata tunaimaliza. 17 nasema, arise, walk through the land in the length of it and in the breadth of it, for I will give it unto you. Imagine Mungu anaongea na wewe. Anasema inuka. Inuka. Kuna kitabu katika Isaiah 60 inasema arise and shine, inuka na uanga, maana nuru yako imekuja.
Kaze, maana nuru yako
Haleluya. Lakini verse 17 imesema arise and walk. Sasa ni wewe uamuke, utembee katika ile nchi, upana wake na urefu wake. Mungu amesema atakupatia. Hii ni wakati wewe umejua wewe ni nani, na ukiwa ndani ya Mungu, ukimpenda Mungu, ukimwaminia Mungu, ukijiachilia mbele za Mungu, Mungu amesema ile vitu wa dunia wanasumbukia yote atakupatia. Kuna pastor rafiki yangu alisema hivi, nataka nimalizie ushuhuda. Akasema alikuwa ni mhubiri kijana, Mungu alikuwa hajambariki. Katika ile ya ujana wake alikuwa kwenye nyumba, na kwa nyumba alikuwa saa zingine najua alikuwa anapenda kufunga na kuomba. Na siku hiyo unajua unaweza funga uombe mpaka hata ifike, unajua siku ni mingi za hii dunia. So long as unafunga leo, uishi kesho, kesho kutwa, kuna siku hutafunga, kuna siku utasikia njaa, usikie kukula. Sasa huyu akaenda akaombea msichana, unanisikia? Natoa ushuhuda na ndio tunamalizia. Akaenda akaombea msichana wa mama fulani kwenye land. Huyo msichana alikuwa anataka kwenda kujiua, na alikuwa amefika mahali amesema kwamba haoni maisha kama ni maisha. So huyu pastor akamuombea. Alipomuombea huyo msichana akabarikiwa, akarudi katika akili zake, akarudi kanisani. Lakini mama yake hakuwa ameokoka. So mama yake akachukia sana yule pastor, alikuwa hapendi wachungaji. Lakini yule msichana alipenda sana huyu msichana alipenda mchungaji kwa sababu alimwombea akampa matumaini. Amen. So what happened? Mama hapendi mchungaji kijana, lakini msichana huyu anapenda mchungaji kwa sababu alimuombea akamtoa kwenye shida. Tuko pamoja? So what happened? Huyu mama akaanza kusema huyu kijana nitamfanyaje? Kwa sababu sipendi mambo anatuhubiria hubiria anatuambia. Na akaenda kwa nyumba yao kijana, maana ni land. Unajua watu wanaishi kwa land kama ile ndani ile nyumba. Odi hapa, kijana akasema karibu. Fulani, uko kwa nyumba na hujapika? Sijui alifikiria nini, akamwambia hujapika? Akasema hata unga imeisha, chakula hakuna, ndio nataka kwenda kununua sokoni. Ah, usijali. Mimi na msichana wangu tunaishi hapa na chakula tunabakishana. Sasa wewe kuanzia leo nitakuwa nakupatia chakula. Tukikula tunaweka yako kando. Pastor akafurahi akasema, haki Mungu ni mwema. Akafurahi, pastor akafurahi. Unaona mwana anaweza kufurahi. Akafurahi. Sasa pastor akaletewa chakula na yule mama. Siku ya kwanza asubuhi, lunch, jioni, maji daily. Kama ingekuwa wewe ungefanya? Ingekuwa ni wewe ndio yule pastor analetewa chakula. What will you do? Simuongee. Mbona sasa wengine mkao mnaongea muongee? Ungefurahi, si ndio? Unaletea chakula pastor, yaani uende jikoni kupika, wewe unaletewa tunakula na vyombo, sio wewe unachukua. Yule mama anakuja tena anachukua, anaosha tena analeta chakula. Hatumi msichana yake, ni mama analeta. Si unaona Mungu ameshuka? Kama ni pastor, sasa Mungu ameshuka. Utakuwa unasema haleluya, rabashanta. Unasunga kwa nyumba kabisa. Hey! Hey! Si mnajua mbona? Jamaa akafurahi kabisa. Akafurahi. Lakini alikuwa anafurahi akienda kwa maombi akiambia Mungu, nakushukuru Mungu kwa ajili mama ameniletea chakula. Mungu anaendelea kumzungumzia, Mungu anaendelea kumbariki. Chakula kwake kisikose. Umusaidie. Pastor anaombea mama.
Mama.
Si aliombea msichana miracle ikahappen. Sasa anaombea mama. Pastor alikuwa anaomba kila siku. Anasema sijui ni mwezi iliisha. Kumbe acha niwastue sasa. Acha niwaambie Mungu ni mtetezi wa yule pastor. Kumbe yule mama alikuwa anataka kuhakikisha pastor amekufa. Kila siku alikuwa anamwekea sumu kwa ile chakula. Sumu. Maji asubuhi anaweka chakula sumu. Lunch sumu. Supper sumu. Kwa mwezi mzima.
Lakini pastor hakukufa. Pastor naye hakujua. Sasa pastor akasema, imefika wakati wa kufunga na kuomba na mama analeta chakula. Nitamwambiaje kuna kufunga na kuomba sababu mama hajaokoka? Akasema sasa nitafanya ni kwenda nyumbani ili kwamba hiyo ni kama absence. Alikuwa anakaa town, alikuwa anakaa na Kandandura Nairobi. Mama akaenda, mzee pastor akaenda nyumbani. Alikuwa kijana, pastor alikuwa kijana. Ndio akamwambia kama Yusufu. Pastor alikuwa Yusufu. Akaenda nyumbani. Pastor anasema alikuwa hajaoa wakati huo, alikuwa tu kijana. Imagine ungekuwa wewe na mama anakuletea chakula na msichana wake kwako. Si labda ungefanya vingine msichana akuje mwisho. Si ungeona Mungu ameshuka mama vile ni mzuri sasa akupe msichana. Si ndio? Kibinadamu, si ndio? Lakini Yusufu yule kijana, yule pastor hakufikiria hivyo. Alikuwa anachapa maombi, akimwombea yule mama, akimwombea yule msichana, akisema Mungu awabariki. Ai, wananipatia chakula. Lakini ilipofika siku ya kufunga na kuomba, hawezi kuambia leo nafunga, sababu maombi ya kufunga na kuomba ni siri. Sasa akasema wacha niende nyumbani, wisdom. Akaenda nyumbani akakaa siku vile alikaa muda gani, akarudi. Unasikia? Vile hiyo mama, vile hiyo pastor alikuja, akagonga gate, maana ilikuwa imefungwa. Mwenye kumfungulia ile gate ni yule mama. Mama akaanza kupiga nduru. Wai, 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 wai. Huyu mtu hajakufa. Kumbe Mungu amesababisha, ameingia na nini mama aongee ile mambo ambayo alikuwa anafanya kwa ajili ya nani? Ya pastor. Vile Mungu anakuwa mtetezi wa watakatifu wa Kristo, wa Yusufu. Akasema, oh, huyu mtu nashangaa ni mtu aina gani? Sijui ni jini. Nimemwekea sumu mingi mingi hii siku yote mwezi mzima mpaka na hajakufa. Woi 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 woi. Akaanza kuconfess. Unajua pastor alikuwa ameenda kufunga na kuomba. Amerudi na upako anointing. Sasa imesababisha huyu mama akiri mambo yake yote alikuwa anafanyia pastor. Bwana asifiwe. Siona vile Mungu anatetea watakatifu wake. Nani atapatikana Yusufu hapa siku ya leo? Haleluya. Yusufu atapatikana wapi siku ya leo hapa? Atakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Kwamba vijana wengine wakikuja wamwambie twende kutafuta wasichana huko, anawaambia hapana, mimi nimeokoka napenda Yesu, mimi ni Yusufu. Sitaki kumkosea Mungu wangu. Amen. Msichana akikuja, kijana akuja kumwambia leo twende kahouting pale tufanye madhambi. Anaambia sio mimi, mimi ni mteule, mimi mtakatifu, nimeokoka, napenda Yesu. Na ngoja siku ya kufanya harusi yangu. Hey, nani ataambia mtu? Yusufu atoka wapi hapa? Haleluya. Nani atachunga utakatifu wake aseme mimi maisha ya ujanani nitajitunza mpaka nikue miaka yangu itakapofika. Mungu anibariki na kijana, Mungu anibariki na msichana, si ndio? Nani atapatikana wa kukiri hivyo siku hiyo?
Mungu atusaidie.
Haleluya. Si Mungu atusaidie. Praise God. Sasa nyinyi mkue Yusufu. Amen. Mkiwa kwa shule kuwa nani? Mkiteremka kule Sodom mkue nani? Si mliambia Sodom wote walikuwa wabaya sana. Kule Sodom watu wabaya sio kama ni mji fulani, ni wale watu ambao hawajaokoka. Sodom ni wale watu ambao hawajamjua Mungu, wanafanya mabaya. Amen. Kama wale vijana niwaambia wanatengeza watembea na disco yao kwa barabara. Inaimba matusi. Unasikia vile inaimba? Wadada, lakini nyinyi hamwezi kujua hii lugha. Hii lugha inaimbwanga siku hizi.
Ni vijana
Acha hadi kitu hapo. Leo watu utasikia, naweza kuambia.
Yeah.
Unaweza kuambia kidogo vile wadau wanaimbanga. Ile genge tu. Sasa niwalete karibu. Ni nyimbo za genge tu inaimbanga.
Wenge ni nini?
Basi unaona hawajui. Ah, wanajua. Genge tu zinaimbanga, mtu ni kama anaongea, ni kama ana. Mimi ni hivi ni mimi nakufanya hivi. Anaongea vitu. Usione sasa wamesensi wameona. Genge tu inaimbanga vitu mbaya mbaya, msiende huko. Bwana asifiwe. Si mkuje tu msikize ile jana anachapa kitu vizuri hapa. Tunamwabudu Mungu. Amen. Jifunze hii ya kumwabudu Mungu. Baba nakupenda. Si mnasikia? Lakini ile nyingine ya genge tu wanatembea na disco kwa barabara vijana wengine na wapatanga vile shule imefungwa hivi.
Yeah.
Napata ya yo ye ye. Kitu kama hivi. Alafu ukisikiza vizuri mambo yenye naongea, ingine ni matusi.
Genge tu.
Ni matusi mbaya. Lakini msiende hiyo barabara. Msiende hiyo Sodoma. Amen. Vijana, youth, msiteremke Sodoma. Kaa wapi? Kanani. Haleluya. Kwa sababu Misri Yesu alitoka huko. Si Yesu alitoka Misri. Enzi zangu mtu aliimba hivi. Huko nilitoka, sasa niko hapa, natangaza injili ya Yesu iliyoniweka huru. Amen. Misri
Tulitoka tunaenda Kana.
tulishatolewa Misri na Mungu. Sasa tuko in between Canaan and Sodom. Ni wewe uchague pako. Si tukae Canaan jamani.
Tumeambiwa Kanani kuna Abraham alikuwa na nini? Alienda mali nyingi huko. Kama ni mali unataka ikupatikana wapi? Inapatikana wapi? Kanani. Si hata wapelelezi walituma Kanani. Walipata nini vizuri huko? Asali, ng'ombe wanono wanono, eh?
Matunda,
Matunda.
soda.
So soda ilikuwa huko, fruits, gooseberries, soda. Sema asali, eh?
Maana
Maana ilikuwa huko. Kanani kuna mambo mazuri. Hata Sodoma tunaambiwa Sodoma kulikuwa na rutuba mzuri, si ndio? Zoa, inaitwa Zoa. Ilikuwa na rutuba mzuri, chakula ilikuwa inafanya vizuri. Sasa nani akateremka huko Lot? Alipoteremka akafikiria kwamba watu watamsaidia, akapata watu ni wabaya. Amen. Si Biblia imesema walikuwa watu wazuri. Huko Sodoma ni watu ni wabaya. Sodoma ni duniani huko wenye marafiki wetu hawajaokoka huko, wanakufundisha mambo ya dunia hii. Pia Sodoma nyingine iko hapa. Sikia, Sodoma nyingine iko hapa. Amen. Hapa tupate mahubiri, pastor anahubiri. Saa zingine mwanangu anafanya simu namna hii. Kuna mtu mahali anaona vile tuna worship anasema hallelujah pastor. Oh, muombe Esther. Muombe Esther. Kuna mtu ukiona tunafanya simu hivi tunaabudu, kuna kasani yake ambaye ni shabiki wetu mkubwa sana kwa ibada yetu. Saa zingine mkiona nafanya simu hivi msifikiri ninapoteza muda ama I don't know what I'm doing. Hii ni ibada tunafanya ili upako tuko naye hapa inaendeka mpaka mahali fulani inagusa mtu mahali. Amen. Na yule mtu anabarikiwa. Sasa mmoja alisema tumuombee Esther ni mgonjwa. Akasema pastor, nafurahia ibada yenu mnaendelea vizuri, hata mimi mmefanya hata mimi mahali niko naabudu Mungu, lakini muombee fulani ni mgonjwa, muombee Esther. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa kuna Kanani na pia hapa kuna Sodom. Hii simu vile hivi iko na Sodom hapa. Kuna mahali unaweza fika hapa Google, unajua Sodom unaiandika. Ukiandika Sodom inakuletea Sodom. Ukiandika Kanani inakuletea nini? Kanani. Ni vile wewe mwenyewe mawazo yako, your mind, you search your mind, your heart. Kenye moyo wako inataka. Si ndio namna hiyo? Sasa ukiona saa zingine nafanya simu hivi, nina tabu ya anointing iko hapa iende mahali fulani. Na dada yetu ako wapi? Lebanon. Anafuatilia tunaabudu hapa na anaabudu na sisi akiwa huko. Anasema pastor, nimebarikiwa, mnaabudu haki, muendelee kuniombea. Amen. Na mimi nikamwambia na wewe Mungu akubariki ukipata nini? Kumbuka kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hii simu iko na Sodom na iko na Kanaan. Ni wewe mwenyewe vile utafinya. Ukifinya Canaan nakuletea Canaan. Itakuletea pastor anahubiri hapa, anahubiri mahubiri fulani, anasema hallelujah, you want to be delivered from evil. Trust in the Lord. Sio ni Canaan. Na wengine nasema utaona wengine wako uchi. Wengine wanakimbia usiku.
Naimba genge.
Wengine hata usiku hapo. Ni wewe mwenyewe utaamua ni wapi unataka kwenda. Amen. Sasa vijana wetu tunawapenda na tunawaombea kwamba Mungu awasaidie. Mkiwa vijana hivi, kuwa kama nani? Kuwa kama nani? Kuna wimbo mwingine ya SDA mnaimbanga ya Yusufu. Niimbanga namna gani? Hebu muniimbie hii ndio mtaniimbia sasa. Ehe. Ani dogi dogi. Ehe, twende. Ehe. Mnakwamia hapo.
Nani kama Yusufu?
Nani kama Yusufu? Nataka tupate Yusufu hapa. Amen. Hata mimi mwenyewe nashukuru Mungu, kama sio wachungaji, kama sio mzazi wangu. Unajua mzazi wangu mimi alikuwa anaenda, sikia niwapatie ushuhuda wa mwisho ndio tumalize tuombe. Baba yangu hajaokoka. Si mlimuona hapa kanisani? Kama sio yeye, singekuwa nimeokoka leo. Yaani alikuwa anapiga mtindi yake kidogo, anapiga kachama kake kapuza yake. Ananingojea jioni kwa nyumba. Na hivi mimi natoka church, imagine. Aya, uko chize. Najua mzee natoka church. Kanisa yangu irudie. Sasa unajua unauliza maswali karibu 10 kwa sekunde moja.
Moja.
Sasa itatipende vile utajibu. Kwa sababu natoka Canaan, utajibu kikanani, si ndio? Kama nilikuwa natoka Kisodom, ningemjibu Kisodom.
Yes.
Lakini nilikuwa namjibu Kikanani. Ambia mzee, si natoka church. Church gani hiyo unaenda mpaka unatoka usiku? Nini kwa unafanya? Ambia tulikuwa tunaomba. Na wanakulipanga, wanakupanga pesa ama unakuja hapo kula ugali yangu. Sasa nawaambia mzee, unajua uko unaenda kula kiroho ndio nikuje maisha yangu. Umeona nikitembea vibaya vibaya huko. Mzee, umeniona kweli? Kwani nakujuanga nijue, sioni unajua kama unatembea mbaya. Na hii kanisa mmeenda hii shetani mnatuambia mnatuletea hapa. Naambia mzee hapana, hii kanisa inaomba Mungu. Sasa mimi nilikuwa namvumilia. Amen. Alikuwa Sodoma ng'ambo na mimi niko wapi? Kanani. Mpaka nimuongeleshe Kanani. Ndipo muongelesha Kikanani. Ikafika siku, si mlimuona hapa? Si akajua kweli mimi ni mtu ya Kanani. Si alikuwa tukaabudu naye hapa. Bwana asifiwe. Hata kabla tujenge kanisa hapa nilimwambia mzee, sasa naona aje, nilikuwa nafikiria Tuweke kanisa hapa tu mahali tunaombea. Akasema wacha leo kwa hapo tangu akole. Bwana asifiwe. Kwa nini? Na muwe mniombeange. You see? Nilikaa kikanda. Amen. To make matters short, yeye alikuwa ananiambianga hivi. Sasa ama nimwachie hapo, si ndio? Sasa sitaki kuexpose too much, but hakuwa ananiamini, hakuwa anaamini kwamba mimi naweza kushika neno la Mungu. Alikuwa anafikiri mimi natembea kama wale vijana wengine wa dunia, nakuja kumdanganyia na kuja nyumbani usiku, lakini akapata kumbe natoka Canaan. Amen. Ndiye akanipea okay, akanisupport, akaniambia kweli wewe nimeona ni kazi ya Mungu unafanya, endelea. Kama sio yeye kunitia moyo na kunisaidia, singelikuwa nilivyo leo. Amen. Sisemi kwa mimi nilikuwa malaika, hata mimi labda nilikuwa nakosea hapa na pale. Na nilikuwa natii wazazi wakiniambia hivi, naenda nafanya vile nataka. Haleluya. So watoto wetu tunawapenda, tukiwaongelesha msikie kwamba Mungu anaongea na nyinyi. Amen. Hata mwambie tunamaliza, usitoke nje, mwambie tunamaliza kata kwanza. Sasa unakuta kwamba lazima tusaidiane. Tuwasaidie, tuwalee katika njia iwapasayo. Mtakapokuwa wazee msisahau njia za nani? Za Mungu. Kwa hivyo.